Lakini mwanangu, mimi nilikuwa nataka.
Unataka nini mamangu? Wewe ulikuwepo kipindi mimi naongea nao watu, tunafanya biashara, tunakubaliana, ulikuwepo. Ah.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Unalia kama mtoto, hujui kama unatuletea nuksi au? Hebu usinipigie makelele, mimi nina kazi zangu nyingi za kufanya.
Kipepeo, nasikia maumivu, kidonda kinaniuma.
Ndio tupigie makelele? Si wenyewe mbona tunaumwa lakini hatupigi makelele kama unavyopiga wewe. Hivi unajua kama ni mtu mzima?
Mama, nisaidie kunyosha mguu.
Hebu acha kujiendekeza jamani. Kwa kidonda gani hapo? Kuumwa unaumwa wewe. Kuna watu wanaumwa na wanajikaza. Ha. Haya kuumwa wewe. Yaani kabisa hapo unaniona. Najilemba lakini bado mimi nisaidie, mimi nisaidie. Kucheleweshana tu, mimi na safari zangu hapa. Nini sasa?
Nasikia maumivu.
Pole. Jikaze jamani. Ah. Yaani tatizo mjini hakuhitaji joto wala makasiriko yako. Hii mikangakanga yote. Wiji. Mbona kinazidi? Kipepeo. Kipepeo. Amka. Yaani mpaka naanza kuogopa mwenzenu.
Sio hapa tu naanza kusikia mpaka huku nasikia naanza kingine huku.
Hadi uko chini? Makubwa leo jamani. Yaani je, naomba tu nikushauri kitu. Ungerudi tu nyumbani kwa sababu yani kwa staili hii wewe tena kuishi mjini shoga yangu. Usije ukaendelea kukaa hapa ukaja kupata matatizo. Alafu ukiangalia sisi wenyewe humu ndani hatuna kitu chochote, si ndio eh? Yani tupo tu, kazi zetu zenyewe ngumu, maisha ni magumu. Nenda tukapumzika nyumbani shoga yangu. Usije ukaja ukafa humu ndani tena wote tukaanza kuambiwa mlikuwepo wapi siku zote mpaka mwezi anakuja kupata haya matatizo. Pole shoga yangu, sawa.
Mimi naendaje nyumbani? Sina hela, sina chochote mimi.
Hivi wewe Ji, una akili timamu kweli wewe? Eh? Yaani mabwana wote wale uliowapata wameshindwa kukunga hata 50,000. Ndio maana tunashauriwa wanawake tuweke akiba. Haya matatizo ndio kama hivyo ameshakupata. Unajisaidiaje? Sasa hapo cha kufanya, tuuze tu hiyo iPhone yake ili tupate pesa kumtibia.
Kweli Ji.
Uza tu simu yako, sawa? Yaani sio simu tu, hata kama una vitu vingine vya thamani, yani chochote, we uza. Yaani maisha yako kwanza, hivyo vitu vingine vinatafutwa. We uza tu ili tupate hiyo nauli, tupate kukusafirisha kijijini kwenu. Sijui unaelewa? Kwa sababu hata ukisema ukae hapa, utaendelea tu kukaa. Yaani hapa kulipo ulishaanza kusikia harufu, yaani kidonda ni kinatoa harufu. Nenda tu, kama riziki yako ipo kurudi mjini utarudi. Ila nakushauri usirudi hapa mpaka uhakikishe umepona. Yaani kama maisha yako ni kijijini basi wewe nenda tu kakae huko kijijini. Sawa?
Ehe. Hiyo simu yako umeiweka wapi?
Nilipokula chaji.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo.
Kwa mwenyewe unanichukuliaje mimi? Eh? Hivyo upigaji umeanza lini? Nakuuliza wewe, upigaji umeanza lini? Yaani ulivyotulia hapo kama innocent hivi. Nisikize nikwambie, najua kila kitu kukuhusu. Yaani najua kila kitu kwamba kwenye kile kiwanja umenipiga Manyanya. Yes. Nimepiga simu, nimeongea na madalali, nimefanya research ya pale. Kumbe umeuza kiwanja bei rahisi. Milioni 25. Wewe ukaja kunipanga mimi, umeuza milioni 10. Au sio? Ukajifanya wewe mjanja. Ukatafuta namna tu ya kunipiga ili unizulumu vizuri. Ngoja nikwambie Manyanya, mimi sio fala. Mimi sio mjinga. Sasa sikia nikwambie. Muite huyo mtu alionunua kiwanja, tumrudishie hela yake, alafu biashara tutakuwa tunafanya mimi na wewe. Mtu kataka kiwanja tunaenda wote tuna sign, naona imeingia shilingi ngapi, imetoka shilingi ngapi, tumepata shilingi ngapi. Sawa? Tena sasa hivi.
Hivi mwenzangu, siku hizi unavuta bangi? Sasa mbona unavyoongea venyewe kama havieleweki? Wewe umeshaona wapi biashara ambayo tayari imeshafanyika na makabidhiano yameshafanyika, tukishirikisha mamlaka za serikali pamoja na wadau wenyewe, leo hii tena tuje turudishe tena nyuma biashara yetu tuivunje, huyu achukue hela yake, huyu achukue mali yake? Watu wazima wenye akili timamu, unawezaje kufanya biashara namna hiyo? Ha? Hiyo shughuli imeshapita mama, wala haina haja kuumizana vichwa saa hizi. Na kama ni ishu ya bei, anayepanga bei siku zote ni yule muuzaji. Kwa hiyo kama kuna sehemu ulisikia wamesema wao wameuza milioni 25, basi hiyo ni mipango yao wenyewe, walikubaliana wauze hivyo. Lakini sisi ilikuwa haina haja ya kuuziana milioni 25 wakati sisi tulikuwa tuna haraka ya kusukuma ili mradi tupate hela ya mapema, tugawane, kila mtu afanye vitu vyake. Alafu sasa yaani bora ungesema kwamba mimi nimepiga, kwa maana kwamba nimechukua hicho kiwanja, labda nimekudhulumu, nimeficha, ama hela sijatoa kabisa, nimekimbia nazo huko. Hakuna biashara nimefanya na nimekushirikisha, umenipa hati kwa hiari yako kwa kuonesha kwamba tumekubaliana, lakini kizuri pesa pia umeiona. Na nilisema tupate hela ya haraka ili mradi tu tupunguze hivyo vitu mapema. Sasa shida iko wapi?
Au sio?
Hey.
Ngoja ngombe Manyanya. Mimi nakujua vizuri. Yaani nakujua vizuri. Usichokijua hizo ni mbio tu za sakafuni. Alafu usijisaulishe, naomba nikukumbushe kwamba hati zote ninazo mimi. Si unanielewa eh? Sasa angalia hiyo michezo yako unaocheza. Yaani angalia unavyocheza Manyanya. Tutakuja tuonane wabaya humu ndani. Kuanzia sasa hivi kitu chochote ambacho tutakiuza, yaani mimi inatakiwa niwepo, tukione. Hakuna cha kwamba imeingia milioni 10 sijui imeingia milioni ngapi, hakuna hicho kitu. Amefika mteja, tunaenda tunaangalia, tunauza hivyo. Alafu usichokijua Manyanya, hiyo hela imeniuma. Tena imeniuma. Kama ni kweli umekula hata mia yangu, umenidhulumu mimi, umeuza hata milioni 25 sijui huko mimi ni Manyanya, hiyo hela itakutafuna. Kama hata kuna jasho langu la damu yangu, utakuja uone. Niko hapa.
Shule chekechea. Dunia ino dunia.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Mama, mama,
Abe.
kuna kitu nataka nikwambie, lakini sio kwa ubaya, kwa wema.
Niambie tu kitu gani hicho?
Ujue mama, mi nilishakuwa mkubwa na kuna mambo mengine siwezi kufanya mwenyewe mpaka niwe na mtu. Eti mama, kwani ni vibaya mimi kuwa na mchumba?
Wala hata sio vibaya mwanangu. Si ushakuwa mtu mzima, ni haki yako kuwa na mwenza. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida katika hilo.
Mama, mimi nimepata mchumba, ananipenda na amesema anataka kunioa.
Jamani, mbona umenifurahisha mwanangu? Eh? Mbona umenitamanisha kumjua huyo mchumba mwenyewe? Eh? Maana yake ninavyopenda kuozesha binti niliyemlea mwenyewe. Na hisi hiyo shughuli nitaisimamia mwenyewe. Hivi unajua ningesikia kwamba umepewa ujauzito na mwanaume mwingine, yaani ningekuchukia wewe. Lakini kwa hizi habari mwanangu, umenifurahisha. Yaani hapa nina raha, sijui hata nikuelezeje. Sasa niambie, huyo baba mkwe yupoje? Anaishi wapi? Na lini anakuja nyumbani sasa kutuona wakwe zake?
Mchumba hayuko mbali. Siku ukitaka tu kumuona nitakuonesha.
Hebu basi fanya utaratibu umlete hata jioni, na hivi baba yupo, yani itakuwa ni jambo zuri. Mlete tu jioni tuonane naye hapa, aseme sasa mambo yanavyotakiwa kuwa.
Mchumba mwenyewe huyu hapa.
Ha? Wewe hivi una akili kweli wewe? Yaani nimekaa hapa nasikiliza mnavyoongea ujinga ujinga wenu, eh? Kumbe mnaongea upuuzi tu. Wewe unajua mchumba wewe? Wewe ushawahi kuona mchumba? Irene. Yaani mimi nimetulia hapa, eh? Na kusikiliza wewe unavyoongea na hao watoto, najua labda utaongea vitu vyenye maana, lakini kumbe unaongea upuuzi tu.
Kwani shida ni nini? Yaani kuna ubaya gani yeye akileta yani
Kaa kimya. Yaani mimi napoongea humu ndani, wewe hutakiwi kuongea. Kumbuka maneno yangu ya nyuma nishawahi kukwambia, humu ndani bei moja tu. Hakuna bei wawili. Mjomba, Hicho ndo kilichokuleta humu ndani? Eh? Naona umeanza kusahau majukumu yako sasa. Kilichokuleta humu ndani ni kitu hichi kimoja au viwili, ni swala la matibabu na swala la mambo yako ya shule. Sasa mbona unaanza kuchanganya na mambo mengine? Eh? Masuala ya mapenzi na wewe wapi na wapi? Kwanza hata umri wako wenyewe uruhusu. Eh? Mjomba, kaa kwenye yale yalokuleta. Usilete sifa ya mwanga, ukaacha maji, ukaoga mchanga. Mjomba, na humu ndani pata kushinda. Eh? Utarudi kwenu na mambo yalokuleta hapa bado hujayafanya. Isiwe kama nyumba ya mbuzi bwana hii. Kila mtu ndevu. Ha? Hivi mnaleta mambo ya kipuzi. Wewe tumekuajiri hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Hatujakuleta hapa kwa ajili ya kutuonesha wewe kama una uwezo wa kuwa na watu kimapenzi. Eh? Yaani mimi nimetoka huko na furaha zangu na kuja hapa nimejinunulisha mwenyewe na kijuisi changu, tuje hapa tujipigie mijuisi yetu kimidfielder. Alafu mnakuja mnanichanganyia mada, mnaleta upuuzi. Alafu Irene, wewe kama mtu mzima, mama mwenye nyumba, unakaa unawasikiliza watoto wapumbavu wapumbavu hao wanaongelea masuala ya mapenzi. Eh? Ina maana mnahamasisha umalaya kwenye nyumba yangu? Eh? Hao watoto wadogo hao wanaweza nini hao? Eh? Wewe unafikiria hao wanaweza kukaa kwenye ndoa? Kama sisi wenyewe majemedali ndoa imetushinda. Hao wanaweza kukaa kwenye ndoa? Wewe unatakiwa ukae kwenye kile ambacho kimekuleta humu ndani. La sivyo hii nyumba itakushinda, mpumbavu mmoja. Kwanza kuanzia sasa hivi juisi zangu zote nakunywa mimi mwenyewe.
Ah, baba, juisi yangu.
Wewe koma wewe. Unaniita baba mimi? Mimi babako. Na kama mimi babako, mamako unamjua? Nimesema hivi, sitaki mapenzi ndani kwangu. Humu ndani anaruhusiwa kufanya swala hili ni mimi peke yangu.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.
Ulijisikiaje kwanza kwa mara ya kwanza baada ya kupigiwa simu kwamba umeshinda gari aina ya Toyota ST kutoka PMBet?
Kwanza nililala bila kula na nililala bila kuoga pia. Nikiwaza ni kweli hili jambo ni la kweli, kitu nimeamini mimi ni kweli, mimi mwenyewe nilijua ni mchongo wanapeana watu, lakini fikiria kutoka Dar es Salaam mpaka Igunga huko.
Kama ambavyo alipatikana Bana Mohamed Jafari, basi na wewe unaweza ukapatikana hivyo hivyo. Sehemu ni moja tu, www.pmbet.co.tz.
Vai. Violet. Hivi kwani una shida gani wewe? Yaani muda wote umekaa upo upo tu, yani kama zezeta. Mimi naangalia zangu TV, yani hata hainiingii. Kwa sababu yako wewe. Una nini? Una shida gani?
Unajua mama, kuna wakati sijui naona kama naota hivi. Unajua siamini kama ndoa yangu ndo inaishia hivi. Nashindwa kukubali ukweli kwamba mimi na Manyanya kupambana kote eti leo ndo tumekuwa hivi. Unajua najiona mpumbavu, sijui najiona mjinga. Yaani sijui, kuna wakati hadi najichukia, yaani sijui, najiona nimebadilika. Najiona sio mimi. Sio mimi mama. Sikuwahi kuota haya maisha. Sikuwahi. Eti yaani leo kweli mimi Vai, ndoa yangu inaisha, yaani sina mume mama.
Hivi umejisikia kabisa ulichokiongea? Hivi kweli Vai, yani vitu vimekaribia kufika mwisho, eh? Kila kitu kinaenda sawa. Unakaa unaanza kurudisha tena mambo nyuma. Unafikiria habari za ndoa yako tena saa hizi. Kweli? Hivi una akili timamu kweli wewe? Hebu nipishe huko bwana wewe. Jua lishakuchwa hili saa hizi. Sawa? Yaani kweli kabisa unakaa unawaza, yani utafikiri labda wewe ndio wa kwanza sijui kuachika. Unadhani labda dunia itakupambania ili usiachike? Eh? Hivi una akili timamu kweli wewe? Kwa nini urudishe vitu nyuma?
Hebu kuwa na furaha, tulishaongea, tulishayamaliza. Kitu gani sasa? Kwa Manyanya gani hasa? Asiyekwenda dobi akafuliwa, akatakata, akanyoshwa.
Manyanya.
Mimi saizi sina muda kukaa vikao. Nimechoka sana, nahitaji kupumzika, kesho na ratiba nyingi.
We baba we. Ni kuhusu mali zenu. Sawa eh? Sasa kama wewe unajifanya una haraka sana, umechoka, unataka kupumzika, haya nenda kapumzike. Lakini tusije tukalaumiana.
Aha. Kuna nini?
Baada ya kusikia mali umeshuka kabisa. Umepoa mwenyewe. Yaani baba una uchu wa mali wewe. Hey, yaani utasema labda umeshushwa nazo kutoka mbinguni.
Semeni basi.
Okay, nimeuza shamba. Nimeuza milioni 3.
Ha?
Nini? Shamba la Mkuranga limeuzwa kwa milioni 3.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba wazangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.